Wapendwa wasikilizaji wa redio TaaBoraFm, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu siku ya leo Jumatano ya tarehe 23 ya mwezi wa 10 mwaka 2024, juma la 29 katika kipindi cha kawaida mwaka B wa Kanisa. Ujumbe wa neno la Mungu siku ya leo, tunaalikwa kuwa tayari muda wote kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Masomo yetu ya leo ni kama ifuatavyo. Somo la kwanza litatoka katika waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso sura ya 3 aya ya 2 hadi ya 12. Wimbo wa katikati unatoka katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 12 aya ya 2 hadi ya 6, na Injili itatoka katika Injili takatifu kama ilivyoandikwa na mwinjili Luka sura ya 12 aya ya 39 hadi ya 48. Karibuni sasa tusikilize Injili. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, fahamuni neno hili kwamba mwenye nyumba angalijua saa atakayokuja mwivi, angalikesha, wala asingaliacha nyumba yake kuvunjwa. Nanyi jiwekeni tayari, kwa kuwa saa msiyodhani ndipo ajapo Mwana wa Adamu. Petro akamwambia, Bwana, mithali hiyo umetuambia sisi tu au watu wote pia? Bwana akasema, ni nani basi aliye wakili mwaminifu mwenye busara, ambaye bwana wake atamweka juu ya utumishi wake wote, awape watu posho kwa wakati wake? Heri mtumwa yule ambaye bwana wake ajapo atamkuta anafanya hivyo. Kweli nawaambia, atamweka juu ya vitu vyake vyote. Lakini mtumwa yule akisema moyoni mwake, bwana wangu anakawia kuja, akaanza kuwapiga wajoli wake wanaume kwa wanawake, akila na kunywa na kulewa, bwana wake mtumwa huyo atakuja siku asiyodhani na saa asiyojua, atamkata vipande viwili na kumwekea fungu lake pamoja na wasioamini. Na mtumwa yule aliyejua mapenzi ya bwana wake asijiweke tayari wala kuyatenda mapenzi yake, atapigwa sana. Na yule asiyejua naye amefanya yasiyostahili yastahiliyo mapigo, atapigwa kidogo. Na kila aliyepewa vingi, kwake huyo vitatakiwa vingi. Naye waliyemwekea amana vitu vingi, kwake huyo watataka na zaidi. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Karibuni tusikilize tafakari. Wapendwa wa familia ya Mungu, sehemu hii ya maandiko matakatifu tuliyoisikia tunaweza kuitazama katika pande kuu mbili. Mosi, sehemu hii ya maandiko matakatifu inaakisi juu ya matayarisho mintarafu ujio wa pili wa Bwana wetu Yesu Kristo. Na pili, sehemu hii ya maandiko inaakisi juu ya matayarisho endelevu ya kumpokea Mungu katika maisha yetu. Ndiyo kusema ni mwito wa utayari wetu kumpokea Mungu maishani mwetu. Waswahili wanao msemo usemao, utayari ni nusu ya ushindi. Wapendwa, katika Injili ya leo Yesu anazungumza juu ya umuhimu wa kumakinika, kuwa na tahadhari au kuwa chonjo katika imani, kwa maana hatujui ni wakati upi mwana wa mtu atakuja. Anatoa mfano wa watumishi ambao wanapaswa kuwa tayari muda wote kwa ajili ya ujio wa bwana wao. Anasema, heri wale watumishi ambao bwana wao atawakuta wakiwa macho atakapokuja. Rejea Injili ya Luka sura ya 12 aya ya 37. Wapendwa, kwa ubatizo sisi tulio Wakristo tumepokea mwito na tumetumwa kuwatangazia watu wote habari njema ili wapate wokovu. Na kwa sakramenti ya ubatizo, wapendwa, tunashirikishwa ofisi tatu za Kristo.
Yaani ukuhani, unabii na ufalme. Na kwa njia ya ofisi hizi, wapendwa, Kristo anatuweka sisi juu ya utumishi wake wote. Na ni katika muktadha huo tunapasika kumwakisi Kristo katika maisha yetu. Kama yeye alivyofanyika kielelezo bora katika maisha, sisi pia ili kuwatangazia wengine habari njema tunapasika kuinjilika wenyewe kwanza, ndiposa twende kuwainjilisha wengine. Ni kwa kuishi namna hii tutaweza kutojisahau, na hivi tutakuwa chonjo daima mintarafu imani yetu, tukitazamia wokovu tulioahidiwa. Ni ukweli kwamba wapendwa, kwa ubatizo tulianza safari ya kuushiriki ufalme huo wa milele, na tunatamani sana Kristo ajapo atukute katika hali fulani. Baadhi twaweza sema tungependa Kristo ajapo atukute tumekamilisha kazi zetu zote. Wengine wanaweza sema tungependa Kristo ajapo atukute tukiwa na amani na wenzetu wote. Na wapo ambao wangeweza kusema tungependa Kristo ajapo atukute tukiwa na amani naye. Na katika sehemu ya pili ya maandiko matakatifu tuliyoyasikia, Kristo wapendwa anachora mbele yetu picha ya watumishi wawili, mtumishi mwaminifu na mwenye busara na mtumishi asiye mwaminifu na asiye na busara. Anabainisha wazi kuwa mtumishi mwaminifu na mwenye busara ni yule aliyesimamia kwa bidii na upendo nyumba ya bwana wake kadiri ilivyompasa, na hivi bwana wake mtumishi huyo arejeapo humfanya kuwa kiongozi wa wote. Mtumishi asiye na busara na asiye mwaminifu, Kristo anamchora kama ni yule ambaye aliyeachiwa nyumba ya bwana wake, kisha akajisemea moyoni, bwana wangu amekawia sana kurudi. Kisha akawatesa watumishi wenzake na akala na kunywa kwa anasa. Bwana wake mtumishi huyo atakaporudi siku asiyoidhania wala kuitazamia na saa asiyoijua, na atamwadhibu mtumishi huyo vibaya na kumweka fungu moja na wasioamini. Hapa Kristo wapendwa anaendelea kusema, mtumishi anayejua matakwa ya bwana wake lakini hajiweki tayari kuyafanya yanayompasa atapigwa sana. Lakini yule afanyaye yanayostahili adhabu bila kujua atapigwa kidogo. Na anamalizia kwa kusema, aliyepewa vingi atadaiwa vingi. Wapendwa, fundisho hili la Kristo linasema nasi katika nyakati zetu. Ni mara nyingi tena pengine kwa kujua kabisa tunajibovusha kwa kupenda maisha ya anasa na kila namna ya machukizo kwa Mungu. Ni mara nyingi hasa tunapofanikiwa kiuchumi na kujiona tu wenye afya njema, tunajikuta tunajisahau na kutoona tena nafasi ya Mungu maishani mwetu wakati huo, na hivi kutoona umuhimu wa kujiweka tayari. Ndiyo utasikia misemo na kula kwanza ujana, Mungu baadaye. Wengine hudiriki kusema walisali wengi lakini bado walikufa maskini. Na wengine husema Mungu alikwisha kunipangia maisha yangu tangu aliponiumba, kumbe hata nisiposali bado nitakuwa tu pale ambapo Mungu alinipangia tangu mwanzo. Na mitazamo mingine mingi yenye maelekeo ya kutompa Mungu nafasi ya kwanza katika maisha yetu. Wapendwa, tunapaswa kuishi kila siku kama vile ni siku yetu ya mwisho, tukiwa tayari kumlaki Bwana wetu Yesu Kristo. Jambo hili wapendwa, si rahisi sana, kwani linadai sana sadaka na wakati mwingine hata utayari wa kuteseka kwa ajili ya Kristo. Mtakatifu Gregori Mkuu akitafakari juu ya hili alisema, yeyote ambaye hayuko tayari kuteseka kwa ajili ya Kristo hayuko tayari kutawala pamoja na Kristo. Ndugu zangu, kuwa macho au kuwa chonjo inahitaji maandalizi yenye bidii ambayo yanajumuisha matendo ya huruma, uvumilivu katika sala na kujitoa kikamilifu kufuata mafundisho ya Kristo. Mfano huo pia una onyo kwa wale ambao ni wazembe na wasiojali au wapuuzi wa mambo ya imani. Yesu anaweka wazi kuwa anatarajia mengi kwa wale waliopewa mengi, Aliyepewa vingi atatakiwa kutoa vingi kama tulivyosikia. Rejea Injili ya Luka sura ya 12 aya ya 48. Mafundisho haya yanatukumbusha jukumu letu la kutumia vipawa na neema tulizopokea kutoka kwa Mungu kwa ajili ya kuwahudumia wengine. Na hapa tunaalikwa kujiuliza wapendwa, ni kwa namna gani tumekuwa tayari kushirikisha wengine karama mbalimbali tulizopewa na Mungu, au tumekuwa watu wenye ubinafsi na choyo, na wakati mwingine hata kuwakatisha tamaa wengine wanaopenda kushirikisha wenzao vipaji vyao? Wapendwa, tunakumbushwa leo kuwa kwa ubatizo tunalo deni kubwa, na kwa kushindwa kulitimiza kwa kupuuza kwetu tutapigwa sana. Wapendwa, tufanye nini sasa? Nawaalika turejee pia mafundisho ya watakatifu ambao wana mengi ya kusema kuhusu maisha haya ya kuwa na utayari. Mtakatifu Fransisko wa Sales anatukumbusha tunapaswa kujitahidi kuishi kwa njia ambayo kifo kinapokuja tusiwe na lolote la kufanya ila kufa tu. Hii inamaanisha kuishi kila siku kama maandalizi ya uzima wa milele, tukizingatia upendo, huruma na kutimiza mapenzi ya Mungu. Mtakatifu Sipriano pia katika maandishi yake kuhusu sala ya Bwana alisisitiza umuhimu wa kuwa macho katika imani yetu akisema, kama watumishi wa Mungu tunapaswa kusali daima, kuwa tayari kila wakati na kuishi kwa namna ambayo hatutakutwa bila kutarajia na ujio wa Bwana wetu. Sala ni msingi wa kuishi maisha yenye utayari, ikituweka mioyo yetu kwa Mungu na akili zetu zikisikiliza sauti yake. Mtakatifu Teresa wa Avila pia anaongeza kwa kusema, usiruhusu kitu chochote kikusumbue, usiogope, vitu vyote vinapita tu, lakini Mungu habadiliki kamwe. Uvumilivu hupata yote. Hii inaakisi uvumilivu wenye tumaini unaohitajika kwa maisha ya kuwa tayari. Hatuitwi kuogopa au kuwa na wasiwasi, bali kumtumainia Mungu kwamba katika mpango wake atatuongoza na kututia nguvu tunapoendelea kumgoja aje. Kwa kumalizia, ndugu zangu, masomo yetu tuliyoyasikia leo yanatualika kwenye uelewa wa kina wa maisha yetu ya kiroho. Tunakumbushwa kwamba kila wakati ni zawadi, ni fursa ya kumkaribia Kristo na kuishi tukiwa tayari kwa kurudi kwake. Tuombe neema ya kubaki na utayari, si kwa woga, bali kwa upendo na shauku ya kumwona Bwana wetu uso kwa uso. Maneno ya Mtakatifu Agustino yatutie moyo, tusilale kama wengine, bali tuwe macho na wenye kiasi. Kupita uangalifu katika sala, matendo ya huruma na tumaini katika ahadi za Kristo, tunajiandaa kumkaribisha yeye wakati wowote. Tuendelee leo tukiwa tayari na wenye shauku ya kuitikia wito wa Bwana, tukiwa tayari kuishi kama watumishi wake waaminifu. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu na mimi Frateli Benjamin Emmanuel Chalia toka Jimbo Kuu Katoliki la Tabora, inayesoma masomo yangu ya teolojia mwaka wa 3 katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala, Tabora.